Samahani Mandieta, najua umelala ila sitajali, moyo wangu uliupiga muhuri wa moto. Mandieta, mimi simo kati ya wale ambao walisikia jina lako baada ya mishipa damu yako ilipokata ushirikiano na moyo wako na umauti ukatengeneza urafiki na mwili wako. Mimi nilikuwa kati ya wale tulioshikilia bango la nani kama Jeba tena kwa muda mrefu sana. Kama ndege kuimba katika mvua, basi kumbukumbu za kushukuru zinapatikana wakati wa huzuni. Lakini kwangu haipo hivyo Mandieta, na kushukuru wakati wote hata nikiwa katika furaha. Mandieta, imani yako ilikuwa sawa tu kwamba wito wa kifo ni wito wa upendo. Kifo kinaweza kuwa kitamu ikiwa tutajibu kiukweli, ikiwa tutaikubali kama moja wapo ya aina kuu ya maisha mabadiliko. Maisha yako amenifanya niamini kwamba mtu kila anapojifunza kuishi, kumbe ndipo hapo hapo anajifunza kufa. Hukuamini wale wataalamu wa afya, wewe uliamini kuendelea kupigania maisha yako ambayo yapo katika soka na sio ofisi kwenye kiti cha mzunguko. Mandieta, ulikuwa sahihi tu kwa sababu hata yule aliyegundua kitabu cha How to Become Rich basi yupo pale Kariakoo anashona viatu. Ni kwamba tukio lisiloweza kuepukika maishani ni kwamba sisi sote tutakufa, walakini athari nzuri zaidi utakayokuwa nayo itakuwa kumbukumbu tunazowaachia watu wengine. Na kujuza Mandieta huko ulipo kwamba kulikuwa kuna usiku maalum baada ya wewe kuondoka hapa duniani. Usiku huo ulipewa jina la usiku wa Jeba. Azam FC na Mtibwa Sugar walicheza mechi ya hisani katika uwanja wa Amani na mapato yalipelekwa nyumbani. Ulikuwa usiku wa kumbukumbu, uliacha hisia nzito na sisi tukadondosha machozi yetu pale Amani. Katika mechi hiyo wachezaji wote wa Azam wamevaa jezi namba 38, wakati wale wa Mtibwa walivaa jezi namba 22, zikiwa namba ulizitumia Mandieta wakati ukihudumu katika klabu hizo na kutoa huduma bora wakati wa uhai wako. Endelea kupumzika Mandieta kwa amani tena. Ibrahim Rajab Jeba Mandieta, tutakumbuka milele. Ulitufanya tuamini kwamba kila kitu kinawezekana chini ya jua.
Kwa video na matukio mbalimbali ya kimichezo, endelea kufuatilia Nyanga Online TV.